Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenda kheri, nipo hapa mkoa wa Lindi. Hii ni shule ya Kiislamu, mashallah tabaraka rahmani, imeendeshwa katika misingi ya Kiislamu. Kuna msikiti hapa mashallah, na hawa ni walimu na viongozi mashehe. Ni shule ya Kiislamu, lakini tatizo kubwa ni tatizo la maji. Maji imekuwa ni mtihani, maji imekuwa ni tatizo kubwa sana. Mashallah, nimefika hapa Nachingwea mjini kabisa, kuna shule ya Kiislamu watoto zaidi ya 400 kima cha chini kabisa kama mnavyoona, mashallah tabaraka rahman. Lakini tatizo kubwa maji. Maji imekuwa baraha, imekuwa ni mtihani. Shida yao kubwa, wana shida na maji, wapate maji kwa ajili ya kutumia watoto hawa pamoja na Waislamu wengine kama mnavyoona, mashallah vijana wanafundishwa mazingira mazuri kabisa, lakini changamoto kubwa ni maji. Nipo na mwalimu alhamdulillah, yeye kwa dakika moja mbili tatu, kwa uwezo wake Allah tabaraka rahmani hatazungumza kuleta maombi. Hawahitaji pesa, wanahitaji mtu haje hapa shuleni, na kuna msikiti hapa hapa kwa ajili ya kutoa msaada wa maji. Karibu shekhe wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Now, as you see here, we have the institutions which we are organizing here to supervise the students. This is a school which comprises of the different genders that we have boys and girls, but also we have some aged students we are teaching for the Islamic studies only. So in our school, sometimes we pass through some problems, especially in the case of water. This is a very, very, very serious problem in our school. So we need the services, but due to our capitals, we are not able to afford this situation by this time. So we are begging if there is someone can help us, can support us in this case we need, because the geographical environment of our area here is not good. Sometimes we have a lot of students, we have a lot of children, so we get a lot of problems concerning the issue of water. So we are begging so much to have this problem, serious problem, so as we can assist us to get water, so that we can use it for fluent years.
Na huku tunapoelekea ndugu zangu wapenda kheri ni msikitini, alhamdulillah, kwa uwezo wake Allah tabaraka rahmani. Ni msikitini mashallah. Kwa hiyo changamoto kubwa ndugu zangu ni maji. Maji imekuwa tatizo kubwa, jambo zito sana.
In our institutions, we have the school with very, very students, but also we have a mosque over here. And this is the place where you are using for just taking wudu before Salat. So the only source which we have is this one, and the water which we depend mostly, we just depend water from the water supply from Nachingwea, that we come Nawasa. But most of the time water, they are not available all in all time. So for that case, we have also a well over here which is used to get the water from the rain. So during the rain seasons, we get water here, but they not stay longer. They not for cannot be available for all, most of all over the year. So we need the service of water so that we can save this problem. In our mosque, we get a lot of people here during the time for Salat, they are coming to pray here, but they fail. And this is our mosque we are using to pray during the time for Salat. And we take not only students, even than people from around our area here, they come to get a prayer over here. So just we need that water for all of them. They come here. This is the Muzdalifa Islamic Pre Primary School found in Nachingwea, Lindi region, and this is our mosque we are using to pray. We are in need of water so that we can save our.